Wamama mwe, we ni mama unapiga mwe. Aya, kitu ya kwanza, tarehe 9 mwezi wa 8, hiyo tarehe tunaingiza Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua kule Ikulu, na hiyo uchaguzi tutashinda hiyo timu nyingine na over 60%, si ni ukweli? Alafu jana ulisikia hao wezi wakilia ya kwamba watanyang'anywa kura. Wangapi hapa watapigia baba Raila Amolo Odinga kura? Nyinyi ndiyo mtaingiza Raila pamoja na Martha Karua kule Ikulu, si ni ukweli? Jambo la pili, katika hii ndoa ya baba na mama, hii ndoa ya baba na mama, mama atafanya kazi chini ya baba na baba atafanya kazi juu ya mama. Kisha tutapata watoto warembo. Mtoto wa kwanza anaitwa Kazi. Baba na mama watafufua kiwanda cha kahawa. Baba na mama watafufua kiwanda cha pamba. Vijana wetu watapata kazi. Mtoto wa pili mrembo zaidi anaitwa 6,000. Kila kijana, kila mama, kila mbaba atapata shilingi 6,000 mwisho wa mwezi. Mtoto wa tatu mrembo anaitwa free secondary education. Watoto wetu wataelimishwa bure. La mwisho, ukiona baba na mama tunaita Raila na Karua. Kwa hivyo tuna form kitu inaitwa Rarua. Ukiona wasaliti, rarua. Ukiona Ruto, rarua. Ukiona umaskini, rarua. Ukiona mwizi wa shamba, ukiona mwizi wa cemetery, ukiona mwizi wa mbolea. La mwisho kabisa, kwa mikono ya baba we are safe. We will have a better country in the hands of Raila Amolo Odinga and Martha Karua. But we will have a bitter country in the hands of Ruto and Rigathi. Kwa hiyo basi, dereva ni mwizi, kondakta ni mwizi. Nyinyi watu wa Sirisia mtafika penye mnaenda, si mtapigwa ngeta? Na niwaulize la mwisho kabisa kabisa, niwaulize, Rigathi akifanya kazi chini ya Ruto na Ruto afanye kazi juu ya Rigathi, hiyo ni ndoa kamili? Si hiyo ni ushoga jamani? Asanteni.
Hii leo Rais wa Muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na naibu wake mtarajiwa Martha Karua wamekuwa katika maeneo ya Western wakiendelea kutangaza sera zao za kutaka kura ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8.